Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametufikisha kufika mpaka wakati huu. Jambo ambalo ningependa kuzungumzia kwanza kabisa ni psychology katika Ramadhani. Vipi psychology inaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na katika funga ya Ramadhani? Kwanza kabisa tunajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturuzuku na mambo mengi, ameturuzuku na akili, ameturuzuku na hikma, ameturuzuku na afya njema, ameturuzuku na hisia za kila aina. Na Mwenyezi Mungu katika hikma yake pia ametuumba akatupa baadhi ya viungo katika mwili wetu ambavyo vingine tunaweza kuvimudu na vingine hatuwezi kuvimudu. Mwenyezi Mungu ametuumba katika nafsi ambayo mara nyingi yahimiza katika uovu. Katika daraja za chini za nafsi ni pale katika nafsi ambayo inahimiza uovu, an-nafsi al-amaratan bisu. Mwenyezi Mungu pia ametupa na akili. Kwa mwanadamu ana akili ambayo anaweza kuitumia katika kila jambo analolifanya, na akili ya mwanadamu ni kiungo ambacho kina uwezo mkubwa wa kuhimili ilmu, kuhimili maendeleo ya kimaarifa na kuweza kuhimili kwa mfano kila nyanja za maarifa katika maisha, na hii kwa kizungu tunaita intellect. Na unakuta kuwa watu ambao wako na intellect ya juu sana, yani wana hikma nyingi, wamesoma sana, lakini nafsi zao zikawa ziko katika daraja ya chini, wanakuwa ni watu ambao mara nyingi ni watu wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa njia ya hikma zaidi, kwa uovu zaidi, kwa sababu wana maarifa ya yale maovu wanayoyatenda. Sasa katika moja katika psychology ya ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ile ulazima wa kuwa lazima mtu awe na nia. Kwa nini tuwe na nia katika kufunga mwezi wa Ramadhani? Unakuta tunapokuwa na nia ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu, kuna fikra tofauti. Wengine wanasema ile nia lazima tuizungumze, wengine wanasema yatosheleza ikiwa iko katika moyo, wengine wasema hivyo kuwa ania mahaluha alqalb, kuwa nia iko katika moyo wetu. Sasa ile nia yatusaidia sana sisi, na katika mafundisho ni kuwa tuwe tunanuia kila siku. Kwa nini hikma hii inakuja? Pana psychology kubwa hapa kwamba ile kufunga kwetu kusiwe ni kitu cha ada, yani ni kitu tunafanya routine, yani ni kitu leo nimeamka nimefunga, kesho nitafunga, kesho kutwa nitafunga. Lakini ile kujihimiza kuwa kila siku wewe unaiboresha, unaifanya upya ile nia yako, pana hikma kubwa ya kisaikolojia kuwa kila siku wewe Wamweka Mola wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ile saumu yako. Kwa sababu tunasema katika nia, nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile ina hikma ya kuwa saumu yako haiwi ni kitu routine. Na tuangalie ni viungo gani katika mwili wetu tunavitumia ama vinatumika katika funga. Unakuta watu mara nyingi siku za kawaida wanapenda sana kula. Ni kitu kizuri. Watu wanafurahia kula, kula vitu vitamu, kula vyakula tofauti, kula wakati wowote ule, siku za kula mchana. Yani kila kitu ambacho nafsi yako inapenda wewe basi unakula. Na huku kula kunaweza hata kumwadhiri mtu, kwa sababu panapokuwa na chakula panakuwa na kupapatika, na utakuta mtu hata labda mtu mwenye heshima zake na nini, lakini ikifika pahali panakula anakuwa tena si yeye, hajitambui tena, yuenda mbio, fanyaje, pate kile, pate ile riski. Hata watoto utawakuta wana kimbizana katika vyakula na vitu kama hivyo. Jambo la pili ambalo sisi hupata watu haswa mara nyingi unakuta zile tabia mbaya mbaya, kwa mfano kudanganyana, kusengenyana, kuangalia mambo ambayo hayatufai kuangalia, kusikiza mambo ya watu ambayo hatufai kusikiza. Sasa unakuta katika Ramadhani hatufungi kula peke yake, lakini ikiwa tutaweza kumudu kuzuia kula na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukamjua kuwa yuko, na lau unaingia pahali ukajificha we utakula, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa ahadi akasema, mtu yoyote atakayefunga, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaban liwajhi llahi lkarim ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Sasa unakuta kuwa wewe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa umeweza kumudu the aql, akili yako, ukaweza kumudu moyo wako, ukaweza kumudu nafsi yako, ukaweza kumudu baadhi ya viungo vingine vya mwili wako. Unakuta kuwa the psychology ya nia hapa ni kuwa unafanya yote haya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kila siku una renew, unaifanya upya ile nia ya kufunga, kwa sababu kufunga Ramadhani si ada tu ya kuwa wewe wafunga basi, kama ilivyokuwa katika swala. Swala mara nyingi tunaifanya ni ada ya kuinama na kuinuka, saa ngapi mnakwenda kuswali, lakini hatuichukui kuwa ni tangamano jipya, ni kukabiliana na Mola wako upya katika kila swala. Kwa hivyo na saum pia inakuwa ni kama hivyo. Na baada ya Ramadhani, kwa mfano Ramadhani inapomalizika, watu wanashughulika kuangalia, kila mmoja anajiangalia, mimi nimefanya nini Ramadhani. Lakini mara nyingi baadhi ya watu wa dawa wanatoa mfano wa kuwa baadhi ya watu ambao waliweza katika saikolojia yao kumudu viungo hivi vitatu, kumudu nafsi zao, kuweza kumudu macho yao, kuweza kumudu roho zao na akili zao, zote zikawa zinamkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujizuia katika yale Mwenyezi Mungu ameyakataza kwa nia ya kumfurahisha yeye Mwenyezi Mungu. Pana psychology kubwa ya kuweza kuput hivi vyombo, viungo hivi kwa control zetu, yani kuweza kuzimiliki nafsi yetu. Ikiwa mtu kwa mfano ni nafsi al-amaratan bisu, na ikafika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akatia nia ya sawasawa, akafunga vizuri, Mara nyingi ataweza kutoka daraja moja kwenda mpaka daraja nyingine ya nafsi. Nafsi ziko kama tunavyoambiwa na maulama, ziko daraja saba. Kuna nafsi radhia, nafsi mulhama, nafsi mutmainna na nafsi zingine zote hizi. Lakini hizi stage ambazo tunaziangazia hapa ni nafsi amaratan bisu, kisha uende katika nafsi lawama, kisha ufike katika nafsi mutmainna. Sasa hii pana psychology hapa kwamba unapokuwa wewe unafunga mwezi mzima wa Ramadhani, unarudisha tena katika nafsi yako kuweza kuimiliki na kuweza kujizuia na kila ovu ambalo kabla ya Ramadhani ilikuwa ni starehe kwako. Kwa mfano, kula ni starehe kwako, kusengenya ni starehe nzuri kwa kina mama na wazee pia, kuwa mtu anakaa akayazungumza ya mtu mwingine inakupa utulivu usiokuwa wa kisawa. Kwa wewe ukizungumza jambo la fulani ukakuta wewe limekuondokea rohoni kwako ukawafurahia kulizungumza, lakini unapokuwa wewe umeweza kumudu zile saikolojia zako, unakuta unafaidika sana katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo watu wengi katika wale ambao walikuwa na weaknesses tofauti tofauti, kusema urongo, wengine mpaka katika ulevi na wengine katika uraibu mwingine wowote kwa mfano. Lakini ikifika Ramadhani, ile kuwa yeye kila siku anayoifunga anaifunga kwa nia na kuweza kumtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapata fursa kubwa ya kuweza kujizuia. Kwa mfano pia kuna vitu vingine ambavyo watu hupata fursa ya kufanya ambavyo si vya sawa: kuiba, kudanganyana, kuzini kwa mfano, si Ramadhani wala kusipokuwa Ramadhani. Lakini ikiwa mtu ana tabia ile pia akawa katika Ramadhani ameweza kumiliki nafsi zake, ameweza kumiliki roho yake, ameweza kumiliki akili yake, ameweza kumiliki na nafsi yake kutokana na mafundisho ya Ramadhani, basi ile psychology inayompata yeye ni kuwa anaweza kuboresha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Ramadhani inapokwisha akaweza kuwa amezimiliki vile viungo vyake ambavyo kabla ya hapo vilikuwa ni viungo ambavyo vinamwelekeza katika mambo maovu. Nafsi amaratan bisu, tukimzungumza utakuta ni mtu ambaye anasherehekea madhambi anayoyafanya. Kwa mfano, mtu atajidai, atajinadi mtu mzinifu, mimi nishafanya hivi, mimi nishafanya hivi. Mtu mrongo kwa mfano atazungumza, mimi bwana yule nilimpanga kweli kweli bwana, nilitoka pale vizuri kweli kweli, nilimpanga yule mtu, katika fikra kama hizo, au katika midomo na katika kuzungumza, akawa mtu ni mwepesi wa kutaja wengine kwa ubaya, hata kwa uzuri ikiwa mwenyewe hayuko. Pia ni kujifundisha. Kwa hivyo katika Ramadhani tunapata fursa kubwa ya kuweza kumiliki hivi viungo vyetu, na kama tunavyojua kuwa roho ambayo Mwenyezi Mungu anayozungumzia ni ile spiritual. Kwa mfano anaposema Mwenyezi Mungu, anaposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa inna fil jasad mudgha idha sulihat salaha al jasad kulluhu, asema kuwa hatuwezi kwenda katika moyo huyu wa nyama, kipande cha nyama katika roho yetu ambayo ikitengezeka inatengezeka jasad, mwili wote unatengezeka. Unakuta katika Ramadhani tunasafisha hii mioyo yetu ambayo labda ilikuwa na uchafu, na mara nyingi unamsikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema khatamallahu ala qulubihim au fi qulubihim maradhun. Hizi roho zetu, the spiritual roho, kuna matatizo mengi, lakini hizi roho pia katika yale maovu, kwa mfano hisia nyingi na nini zatokana na ushirikiano wa roho zetu na nafsi zetu. Mara nyingi akili zina uwezo mkubwa, kwa mfano na mazingira yetu Na kwa mfano watoto wetu pia tukiwapa ilmu na mazingira mazuri mazuri, tunawajenga ile akili zao na nafsi zao kuwa wawe katika wema. Na zaidi utakuta kama anavyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa kila kiumbe kinachozaliwa kinazaliwa katika fitra, yani kullu mauludun yuladu ala alfitra, kila kiumbe kinazaliwa katika wema, kwa hivyo ni kisafi. Kisha wale wazazi wake ndio wanamfanya kuwa Myahudi au kumfanya Majusi au kumfanya Mnaswara. Haya yote yanatokana na yale mazingira yetu. Kwa hivyo unakuta mazingira ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mazingira matukufu sana na yana athari kubwa katika saikolojia yetu. Kwa hivyo yanaweza kutubadilisha mazingira, na ile elimu tunayowapa watoto kwa mfano kutoka mwanzo inajenga zile nafsi zao, inajenga akili zao, inajenga roho zao, na wao kuwa katika mwenendo ambao unakubalika katika kidini na katika njia zinginezo zozote zile. Kwa hivyo unaangazia ukakuta kuwa saikolojia kubwa ya hiyo Ramadhani ni kuwa wengi katika wale watakaopita katika Ramadhani, Ramadhani itamalizika na watakuwa katika khairati na watakuwa wamebadilika katika tabia zao, wameshikana na njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale ambao watakuwa hawakupata ile faida ya psychology ya funga ya kuweza kumiliki hizi nafsi, watakuwa wao wamepoteza. Na hawa hudhihirika sana, kwa sababu utawakuta siku ya kwanza tu ile ya Eid, wao huwa ndio siku yao kubwa ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu hawakufaidi katika ile faida kubwa iliyokuwa itakayopatikana katika mwezi wa Ramadhani na katika saikolojia ya Ramadhani. Kwa hivyo tufanyeni juhudi, tujitayarishe kifikra kuwa kama ilivyo katika swala. Kwa mfano, ukiwa wewe swala yako utaichukua ni kila unaposwali wewe unakutana na Mola wako upya. Kwa hivyo unakuta kuwa ukifanya na swaumu namna hiyo hiyo utakuwa ile swaumu yako. Kwa mfano swala, tutasema kuwa ni katika utafiti, nauliza baadhi ya watu, wewe unapata concentration kiasi gani? Watu wengi wanakuambia kiasi cha 20%, 30%. Na hii swaumu pia itakuwa hivyo hivyo, ikiwa tutachukulia kwa uzito kuwa kila siku tunayoifunga tuifunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile psychology ya Ramadhani tunapata kwa nguvu sana, inatubadilisha nafsi zetu, inabadilisha akili zetu, inaboresha mioyo yetu, na tukitoka hapo inshallah tuwe ni watu ambao tutakuwa tumefaidika na kupata ile msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumefunga kwa ajili yake yeye, na wala tusipuuze yale masala ya kutia nia kila siku, hata kama hatutamki, lakini iwe katika moyo wetu kuwa kila siku wewe usikilala usiku unatia nia kuwa kesho mimi nafunga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pana psychology kubwa katika kuweza kumiliki viungo vyetu. Inshallah mpaka tutakapokutana tena katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.